Sasa nimefikaje? Hii. Nimeona mtu kule mchawi tena mchana wote. Hapa yenyewe sijui hata nimefikaje. Hawa watakuwa sasa ni challenge nini hawa? Haya masala ise. Simuona mchawi kule. Hata kwa naota nini? Mchana hapo siota wala nini?
Kuna mchawi
Mwenzako.
Eh, naam.
Vipi hapo?
Sielewi hapa, naona nilikuwa naenda zangu hivi nashangaa nipo hapa hapo sielewi nimefikaje yani.
Lakini umetoka juu wewe malaika. Unataka kumchekesha, umefikaje ujijui?
Mimi nimetoka juu nimefika hapa sielewi nimeshuka tu hapa hata sielewi. Au nitakuwa labda nimelala ndani hapo.
Tuko umelala, ingia ndani kuendelee. Tuko umelala.
Ila sio kweli, nimeona mchawi ujue mchana huu huku.
Mchawi.
Eh,
Wewe unasema kumtisha mchawi.
Labda nitakuwa naota bwana.
Umeota.
Nitakuwa na nimelala ndani.
Hapo kashuka tena.
Labda.
Wewe muda huu.
Lakini wakati nimebeba kombora, sasa nimetoka hapo.
Sasa kufanya hivi hao watu wasije kukuona hapo, baadaye tukakutana huko huko kwenye kikapu. Umesikia? Mtoto mmoja kunichanganya mimi. Tamuonesha. Tamuonesha. Subiri kwanza.
Vipi mdogo wangu, mbona sikuelewi?
Mimi nanilio nafanya maigizo sababu napenda kuigiza.
Maigizo gani unafanya wewe wakati naona unaongea mwenyewe kabisa?
Wasiwasi.
Mimi sio mtu wa kucheza naye hivyo ngoja nafanya maigizo mwenyewe.
Basi sawa, hiyo hali sirudie tena, unajua unaniweka kwenye wasiwasi alafu napenda kuelewa. Naona naongea mwenyewe hapo sikuelewi, sio ni mtu unaongea naye hapo, nadhani mazungumzo ya watu wawili.
Haitajirudia tena.
Na isijirudie. Sio unapenda kuongea mwenyewe.
Watu wasije wakapita kwa kuona chizi wakakuchukulia vibaya.
Sawa. Basi ngoja mimi niende hapo nikatafute tafute. Tarudi baadaye. Ah, mimi naenda.
Wewe bwana nikwambia ana moyo mzuri sana.
Naona bado hajajua wewe ni nani.
Ndio.
Basi naomba usije ukatumia nguvu zako nasi. Bado hajakujua eh? Basi usijionyeshe. Sawa? Sawa. Mimi nitarudi tena mambo atakapokaa sawa. Nitakuja kukuchukua tena.
Ah, sister samani.
Yes, samani.
Mambo?
Poa.
Ah, samani kidogo toki barabarani hapa. Ah, sister, wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Eh, mimi ni mwenyeji.
Ah, samani sister. Mimi bwana nimepotelewa na mdogo wangu. Ni mdogo wangu kabisa. Nilifanikiwa kumpiga picha. Picha yake hii hapa.
Mambo.
Poa, sijui wewe.
Mimi niko poa, mzima.
Ah, mimi mzima.
Kaka. Samani. Mzee, mimi nakupenda.
Sasa unanipenda mimi? Sasa mimi wakati huu ni vigumu sana kuwa na mahusiano na sihitaji kwanza kuwa na mahusiano. Sababu kuna mambo yangu sijaweka sawa.
Kaka tu. Mwenzio mimi nakupenda. Alafu nikwambie wewe ni vitu vyangu.
Ah, blaza samani.
Bila samani.
Kwema lakini.
Kwema vipi hali?
Ah, salama kabisa. Bwana blaza samani. Mimi nina shida kidogo.
Shida gani?
Nimepotelewa na ndugu yangu. Mdogo wangu mwenye ni ndugu yangu kabisa. Ni ndugu yangu. Huyu hapa. Picha yake hii hapa.
Yaani mwanangu nikivuta kumbukumbu zangu simfahamu kabisa huyo mtu.
Kabisa.
Japo kwa mimi ni mwenyeji hapa yangu. Huyo mtu mimi simfahamu.
Ah, basi asante sana.
Hamna shida, mwenye na wahi mamoja.
Haina shida.
Yaani nikikuona mwanangu naomba kazi. Kila nikikuona mwenzio nakuwaza. Naomba usinikatalie.
Hamna, nielewe hisia zako juu yangu. Lakini bado kuna vitu vyangu sijaviweka sawa. Alafu na vitu vingi bado sijaviseti vikakaa sawa. Hata ndipo tutapokuwa wote, maisha yanaweza kuwa magumu tukaishi kwa shida. Ila ningeomba kwanza seti mambo yangu sawa, yakikaa vizuri nakujulisha. Ila kwa sasa hivi na mambo mengi, ningeomba nienda, tutakutana wakati mwingine. Sawa? Naomba niende.
Shikamoo. Baba, shikamoo. Shikamoo.
Una laana wewe.